Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Sadaqa Allahu al-'aliyyul 'azim. Faman hajjaka fihi, basi yoyote atakaye kujadili kuhusiana na jambo la Nabii Isa au Yesu Kristo, je, ni Mungu au ni mtume, baada ya kile kilichokujia wewe miongoni mwa ilmu, baada ya kutambua ya kwamba Isa au Yesu ni mtume wa Mungu na wala si mwana wa Mungu, basi waambie tukusanyike nyinyi na sisi, tukusanyike watoto wenu na watoto wetu, wanawake wenu na wanawake zetu, na nafsi zetu na nafsi zenu nyinyi na sisi, alafu tuwapizane, tuijalie laana ya Mwenyezi Mungu kwa yule ambaye amesema urongo. Tutatambua ni nani yuko katika haki kwenye magurupu haya mawili. Aya hii iliyoko katika Ali Imran 61 sura ya 3 inatutengenezea maudhui yetu ya leo au mada yetu inayosema hadha huwa al-Husain, huyu ndiye Husaini. Al-Imamu al-Husain ni katika watu wanne ambao mtume alitoka nao kwenye mubahala, tukio ambalo nimelieleza muda si mfupi. Mungu aliposema watoto wetu, akamchukua Hasan na Husain, bi abi wa ummi, amembeba Husain, Hasan amemkamata kwa mkono. Nyuma yuko binti yake Fatima, wake zetu au wanawake miongoni mwetu. Kwa hivyo watoto kwenda kwenye maapizano, mtume alitoka na wajukuu wake wawili na wanayo wawili, Hasan na Husain. Upande wa akina mama, aliyewakilisha akina mama wa kiswahaba kipindi hicho, aliyewakilisha, aliyekuwa muwakilishi mkichwa wa wanawake wa kiswahaba. Haitaki salawati hiyo. Maana mara nyingi sisi uelewa wetu maswahaba hatuelewi kwamba hata wanawake ni maswahaba, lakini hilo ni fupi. Lakini wengi hatuelewi kwamba Fatima pia ni swahaba. Na mara nyingi sana wanawake wa kiswahaba tunamjua mmoja tu, Ummul Mu'minin Aisha. Lakini siku ya mubahala aliyewakilisha wamama wa kiswahaba, aliyekuwa mkichwa wa wamama wa maswahaba, aliyekuwa msemaji wa wamama wa maswahaba ni Sayyidati wa Maulati Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Ndiye aliyewakilisha wamama. Aliyewakilisha wa baba, anfusana, sisi wenyewe ni nani? Ni amirun lilmu'minin wa qaidun lighurri lmuhajjalin, imamu lmashariqi walmagharib, asadullahi Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Abi Abdillahi al-Husaini ni mmoja. Ha, virozo, umeona hizo sura mbele Mtume Muhammad, ka Husaini kamebebwa, Hasani amekamatwa mkono, Fatimatu Zahra, Amirul Mu'minin Ali, Wakristo wana jirani, manaswara wana jirani, walipoona zile sura wakasemaje? Wakasema jamani, msigombane na hawa watu. Watu hawa, askofu anasema inni la ara wujuhan, mimi naona nyuso za watu, lau aqsamu ala Allah an yuzila aljabala min maqarrihi la azala. Naziona nyuso ambazo lau zinaapa, lau zinasema Mungu ondoa jabali lipeleke mahala fulani, Mungu angefanya. Hawa msiapizane nao. Wakristo na manaswara wana jirani wakaacha kuwapizana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu ndiye Hussein. Ukija katika Quran utakumbana na aya nyingi zinazomhusu. Moja ni aya hii inayohusiana na maapizano, lakini pili, sura nzima ya Hal ata ala al-insan, kisa chake maarufu. Lakini katika Quran naomba tukumbuke lile tukio zito, tukio la maajabu, tukio la kutisha. Mwenyewe Mtume Muhammad alipochukua kisa guo kutoka Yaman, wama adraka ma huwa Yaman, akachukua guo kutoka Yaman akajifinika, alafu ndani ya guo lile akamuita mkwewe na ndugu yake na mdogo wake na mwanafunzi wake Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Alafu akamchukua nani? Akamchukua mwanawe Hasan akamuingiza ndani, njoo baba. Akamchukua mwanawe mwingine Hussein, haya njoo baba. Akamuingiza Hussein. Hakutulia, akamuingiza na Fatimatu Zahra. Alafu akamwambia Mungu, hawa ndio hao ahlul baiti. Kana kwamba Mtume Muhammad alijua kuna Wazaramu watakuja kudai kwamba na sisi ni ahlul baiti, au kuna akina fulani ni ahlul baiti. Mtume akasema Allahumma haulai ahlu haulai ahlu baiti, Mungu hawa ndio hao ahlul baiti. Huyo ni Hussein ndani ya Quran. Mungu akamtwaharisha. Leo ukizungumza maasumin waliotwaharishwa na Mungu wakaondolewa aina zote za uchafu, aina zote za mapungufu, Husseini ambaye tunamlilia, Husseini ambaye tunapiga vifua kwa ajili yake, Husseini ambaye tunavaa nyeusi kwa ajili yake, ni katika waliotwaharishwa hivyo na wakasafishwa na aina zote za mapungufu na kasoro, sallallahu alayhim wa alihim ajma'in.
نبي